Ehe, mtu na mke mwenzie kama kawaida. Maisha ya ukewenza yanaendaje basi huko? Wale ambao umeolewa mitara, maisha yanaendaendaje? Naamini kuna baadhi ya watu wanapendana sana, lakini kuna wengine kinawaka baada ya dakika 2 tu. Japokuwa sijawahi kuona maisha ya ukewenza ya siku hizi, naamini siku hizi maisha ya ukewenza yamepungua kutokana na maisha kuwa magumu pia, lakini wale matajiri wamekuwa wakijiolea tu wakiwa wapili watatu kama kina Dr. Mwaka. Sasa ngoja tupitie hii sini then tutarudi hapa kwa ajili ya kuendelea kuichambua, tuangalie what's good, what's wrong, what's bad ili tuweze kujua wapi pa kurekebisha.
Roy hayuko hapa.
Sijamfuata Roy hapa. Nimekufuata wewe.
Mimi kwa lipi na kivipi?
Roy, au umesahau kwamba ni mume wangu?
Kama ni kumuhusu Roy, naomba mkazungumzie huko, sio hapa.
E bana, hiyo ndio sini yetu kutoka kwa mtu na mke mwenzie, wote ni wake wa Roy ambao walipanga kuwaoa siku moja. Na tukianzia tu katika swala zima la kuwaoa, eti Roy alitoa ushauri kwamba Nandy ni kuoe huku na wewe bibie mwingine ni kuoe huku. Kwa hiyo yule mwanamke mwingine akakataa, Nandy yeye akawa yuko okay tu. Kwanza huu ujasiri wa Nandy wa kukubali kuwa na mke mwenzie kirahisi rahisi hivi anautoa wapi? Eh? Haya, hilo moja. Lakini pili, huyu Mary, jina lake la kwenye Huba ni nani guys? Nimelisahau. Ana uchawi mkubwa sana kule kwa mama yake. Kama Nandy anamsumbua, kwa nini asimpige juju moja takatifu ambalo litamsaidia yeye kuweza kuachana na Roy ili yeye abaki na nani, I mean na Roy? Anakwama wapi? Anyway, turudi sasa hapa katika hii sini yao ambao umetoka kuiona. Mary ama huyu mke mwenzie na Nandy anaonekana kugonga mlango na kuingia mpaka chumbani. Huu ujasiri anautoa wapi? Kwa kawaida tu kiuhalisia, huwezi mke mwenzie yani uende umfate namna hiyo, alafu point ya msingi aliyoendea pale hana zaidi ya kwenda kumtambia kwamba ana mimba. Lakini point nyingine ya msingi hana. Mpigie, anamwambia Nandy, mpigie huyo mwanaume wako, mwambie mke wake niko hapa. Uko hapa umekuja kufanya nini? What is your point? Hapa kidogo anatuacha na ukakasi huyu story writer bado. Umekuja hapa, yes, umekuja. So what do you want? Nini unachokitafuta katika nyumba ya mke mwenzio? Ukipigwa, of course, mwisho wa siri anaonekana yule mwanadada amechezea kichapo kwelikweli mpaka akashika tumbo lake na kukaa chini. Kwanza mpaka sasa hivi hatuja confirm, je, ni kweli ana mimba ama anajifanyisha tu kwa sababu za chini ya carpet zinakuwa zinaleta vuguvugu. Huenda huyu mwanadada akawa hana mimba ila tu anajifanya fanya ili aweze kuonewa huruma, aweze kuwa karibu na mume zaidi, na ukizingatia Roy anampenda zaidi Nandy, pengine ni kwa sababu ya utulivu. Unajua huyu mwanadada ni mkorofi sana, na hata hivyo hapendwi, anamng'ang'ania sana Roy kuliko Roy anavyompenda. Na hata hivyo katika hii tamthilia bwana, hapa tunapata somo. Wewe mwanamke unapoona mwanaume hakupendi, hana time na wewe, achana naye, just do your things. Kwa nini unamng'ang'ania? Yeye hakutaki, wewe unamng'ang'ania. Hakuna siku ambayo yeye atakuja kukupenda, never. Labda ndio hivyo kwa mroge, na dawa zikiisha ataondoka. Kwa hiyo kama unataka kuishi maisha furaha na amani, basi make sure unapenda unapopendwa. Kama upendwi kama mwenzangu na mimi hapo, bora tu ujiondokee zako. Sasa ona anakubali mpaka kuwa second wife, lakini bado Roy anakuwa anasuasua, ana sita. Siku ya harusi ilifika, hajatokea kwenye harusi. Haya, kaenda kumuoa Nandy kijijini. Sasa nafikiri mpaka hapo utakuwa umeangalia hii tamthilia, lakini unapata mafunzo fulani, na kama unaangalia bila kupata chochote kichwani, basi wewe bora tu uachane na hizi tamthilia, nenda hata ukafanye kazi nyingine ujiingizie kipato. Mimi sina la ziada. Naitwa Angel V. Ukinifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram utakuwa umetisha sana, lakini pia usiache kusubscribe channel hii ili tuweze kwenda sawa kabisa kabisa kabisa. Utakuwa wewe ni VIP subscriber wa hii channel. Tukutane tena next time. Bye bye.